Sawa, nataka tu stick hapo kwa bosi wako kidogo kuhusiana na issue ya mahusiano yake kwa sasa Ibraah. Zile anzo posti ni yeye mwenyewe Harmonize au timu yake nyuma pia ina simu yake, mitandao yake ya kijamii wanaimiliki, ana post kama vile?
Asa unavyofikiri nani anaweza akabaki na simu ya Harmonize akaposti kwenye page ya Instagram? Sio YouTube ile bro.
Ni msanii mkubwa, labda kuna timu yake ya digital ambayo anasaidia yale mambo.
Yeah, of course anaweza ikasaidiwa kwenye vitu vingine lakini sio kwenye kuposti Instagram. Instagram ukiposti hata kama unasimamia account yako inasimamiwa na team, lazima uambie kwamba bwana kwenye page yako tunaposti hichi na hichi. Yes.
Hivi kuposti, anamposti Kajala, anamlilia, anatamani arudiane naye, uwezi na kukwaza, unaona unatamani pia Kajala arudi kwenye familia ya Konde Gang?
Mimi hazinikwazi kwa sababu sijawahi kuwa na ukaribu na Kajala wala shemeji yoyote kwa Harmonize. Kwa hayo ni mahusiano yao, ni hisia zao wao. Yes, kwa siwezi kuongelea chochote. Kama atarudi inshallah, kama atakuwa fisabilillah tutashukuru Mungu, ndio hivyo. Yes, of course.
Ibraah hapa unatupanga, hujai kuhusika kwenye mahusiano yote ya Harmonize kipindi cha nyuma wakati kwa mahusiano na Kajala, wewe unamuita Kajala mama, Harmonize asema kama baba pale. Ile mama ulikuwa unamuita kwa maana gani kama hujai kuhusika kwenye mahusiano yote?
Of course, mi katika watu ambao ukimdisappoint Harmonize 1%, yani mimi unanidisappoint mara ambazo hazihesabiki, yani mimi naweza nikakuchukia mpaka nakufa. So sipendi kumuona bro akiwa yuko katika mood tofauti, right? Kwa sababu nimemzoea ni bro wangu ambaye anapiga naye story muda wote, kitu chochote kikitokea cha kazi namshirikisha, right? Of course nilifanya vile kwa sababu ni furaha ya bro. Yes. Yeah.
Unavyoona anaweza kashinda hii vita ya kumrudisha Kajala nyumbani?
Inategemea na wao wenyewe walikuwa na mapenzi kiasi gani na unajua kuna vitu vinatokea vinatokaga tu for no reason. Yani vinakujaga tu yani. So kama itatokea atarudi, atarudi, na kama haitotokea,
Wewe kama mtoto bwana Ibraah Chinga,
mimi sio mtoto kwa sababu mi Harmonize ni bro wangu, right? Mi Harmonize ni bro wangu na nafanya naye vitu vinavyonihusu kuhusu Harmonize. Siwezi kufanya vitu ambavyo viko nje ya mipaka. Yes.
Wewe unaweza, lakini kwa situation kama alikuwa nayo Harmonize kwa sasa hivi ikakutokea, na unaweza watu kwa style kama hii mitandaoni.
Mimi naweza nikafanya zaidi na zaidi kwa sababu mtu nayempenda ni tofauti na kitu chochote ambacho nakijua duniani yani bro. Yeah.
Kwa Harmonize anapigania penzi lake lirudi kwa mali, kwa hali, kwa kila kitu.
Sasa hapo sasa ni yeye sasa. Ukikutana naye utamuuliza, brother, unapigania penzi lako kwa hali na mali. Usiniulize mimi.
Sababu hatujaona mwanafamilia yote kutoa comment, ndio maana nakuuliza.
Comment ni kwamba hisia za mtu hawazungumzii ni kwa mtu. Yaani mimi siwezi kuzungumzia hisia zako wewe wakati sijui una feel vipi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ikitokea nyi wenyewe mmekubaliana huko ni sawa, tutasupport kwamba bana wamekubaliana wenyewe. Yeah, na yani ni kama ndoa tu, wanapoelewana wanaelewanaga wenyewe, lakini kwenye harusi lazima uone ndugu wa baba, ndugu wa mama. Yeah.
Kwa hiyo hutaki hata kumshauri chochote bwana kubwa lao bwana Harmonize kuhusiana na hili?
Kikubwa aheshimu tu hisia zake kwa sababu yes ndo mwenyewe ndo anajua vipi ana feel. Yeah.